Amen, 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 amen. Now, my brother, give me my voice. I want to run very fast as the Lord is going to enable me. Number one, the benefit of water baptism. Number one, I'll be separated from others by God. Number two, I'll be filled with the Holy Spirit. Namba moja, nitatengwa na watu wengine, nitatengwa miongoni mwa watu wengine wa kawaida na Mungu. Jambo la pili ni kwamba nitajaa na Roho Mtakatifu, nitajaa na Roho Mtakatifu. Jambo la tatu ni kwamba nitapokea upya maisha mapya, upya maishani. Namba 4, mbingu zitanifungukia, mbingu zitanifungukia. Namba 5, na Mungu atalithibitisha mwito wake juu yangu kiwazi. God will confirm his call on me openly. Mungu atathibitisha mwito wake kwangu kiwazi. Number 6 and number 7. Number 6 ambayo nazungumzia leo, and number 7, I want to finish that message as the Lord enable me. Number 6, the overflowing rivers of living waters shall come out of me. Na mito ya maji ya uzima yatatiririka kutoka ndani mwangu. Ori Kiswahili kingine, chemichemi ya maji ya uzima yatatoka ndani mwangu. Hiyo ni number 6. Then number 7. Very quickly, the person ambao unashughulika na ukuta, nipe John chapter number 7 verse number 37. Downward. John chapter number 7 and verses number 37 downwards very quickly because of the interest of time, if you can. Because of the interest of time, if you can. Because of the interest of time, if you can. John 37, John 7:37, the Bible says, kwa Kiingereza, and in the last day of the great feast, Jesus stood and cried out, saying, if anyone thirsty, I want you to say this word, if anyone thirsty, if anyone thirsty. Nilipoanza na kuzungumza kuhusu water baptism, nilisema is until you know what is water baptism. When you come to know what is water baptism, you come to know who is qualified to be baptized. After knowing, you create the appetite within you. Unajua ubatizo wa maji ni nini? Maji mengi. Ukishajua ubatizo wa maji mengi ni nini, basi jambo la pili ukuje ujue kwamba je, ni nani anayefaa kubatizwa? Ukishajua fulani ndiye anafaa kubatizwa, kabla hata hatujaanza kukupa mifano ya wale waliobatizwa, basi unaanza kujenga ndani mwako njaa na kiu ya kuingia kwenye maji kwenda kubatizwa. So that's why Jesus stood up in the last day of the great feast na akasema, akalia kwa sauti kuu. Soma kwa Kiswahili Amos haraka haraka na usome kama mchungaji, kama mhubiri. Hando ni gani? Unataka lakini naweza kupea.
Maandiko anasema siku ile ya mwisho ya sikukuu, siku ile kuu, wakati Yesu akiwa amesimama huko, akapaza sauti yake akasema,
Akapaza sauti yake akasema, kama pasta. Ndio maana naambianga someni, mnasoma na sauti ya chini. Mtaniambia mtanichana hii si pastor. So Yesu alipaza sauti, angeongea polepole. Akapasa sauti yake akasema namna gani, brother?
kama mtu yeyote anaona kiu,
Kama mtu yeyote anaona kiu, sio kwa kila mtu, si ati kila mtu tu njoo. Kama kwa mtu yoyote kwa hao mmejaa hapa, anaona ndani mwake kuna kiu. I need to know God more. I need to be separated from others. I need to walk the walk of salvation and the walk of holiness and the walk of God. I need to be connected to my Creator. I need to go back and mold my relationship with God. Ikiwa mtu ataona kiu, Alfred anatoka wapi bwana? Amejuaje ndo naanza kuhubiri? Yule ndugu hajakuwa hapa. Ni sawa, wacha tunaweza endelea tu, swali lake tutajibu siku nyingine. Haya, ikiwa mtu ataona kiu baada ya kuona haya mambo, baada ya kusikia haya mahubiri, baada ya kufafanua haya mahubiri na kuingia ndani, basi kama kuna mtu ataona niko na kiu, siwezi kaa kawaida, ni mpaka Nikaingia kwenye maji. Basi Yesu akasema, mtu huyu atakayeona kiu basi nafanya nini brother?
Na aje kwangu anywe.
Aje kwangu. Yesu Kristo anywe. Aje kwangu anywe. Tuendelee, tuendelee brother, tuendelee.
Yeyote aniaminie mimi, kama maandiko yasemavyo, vijito vya maji ya uzima vitatiririka ndani mwake.
Ha. So the benefit number 6 is the benefit of the overflowing. Yani vijito vya maji vitatiririka ndani mwako, vijito vya maji ya uzima, vijito vya maji ya sifa, vijito vya maji ya Injili, vijito vya maji ya huruma, vijito vya maji ya msamaha, vijito vya maji ya kupenda, vijito vya maji vitatiririka kutoka ndani mwako. Ndio maana umegundua kwamba kanisa halina upendo. Maanake ni magaidi ndio wengi wamejificha tu ndani ya kanisa. But hapa vijito vitatiririka. Yaani nasema mambo haya, nakimbia na wakati. Nasema mambo haya kwamba mtakuwa na upendo ambao mto unapotiririka haukomi hapa. Unafikiaga jirani. So utakuwa na vijito vinatoka ndani mwako vya upendo ya kwamba you can love other person more than the way you love yourself. Yaani na express love sana. Hiyo yote nimetaja iko pale, lakini na express love sana kwa sababu teacher Francis amesema. Vijito vitatiririka ndani mwako. It's a benefit. Kuna watu wameokoka lakini warui kuliko wewe. Kuna watu wameokoka na ni magaidi kuliko wewe. Kuna watu wameokoka na hata mbingu yenye wanazungumza hawezi kanyaga. Mimi huwa nasema hapa asubuhi, watu ndio wanakujanga hapa asubuhi, huwa nasema ya nini nijitese ninampenda Mungu, nijitese nakaa kanisani, nijitese naomba, nijitese naenda mbinguni, nijitese natembea na watu, alafu siku ya mwisho ikifika nikose kufika. Dada yangu Fidi, ya nini nijitese? Ni heri niende nikunywe pombe. Hii kichwa yangu ni kubwa, si kama ya ticha. Mimi nilikuwa nakunywa pombe na tena naona njia sawa sawa. Kitu kilikuwa kinanishinda ni kukunywa pombe na nimelala nikitembea usiku tatu bila kulala, kufunga macho. Sasa hiyo ilikuwa inanifanya saa nyingine natoka kwa lane najikuta naingia kwa msitu na kwa kichaka, na si matawi ndio inaniamsha. Bali kichwa iko sawa, ni kubwa. Hata si mnaona ni kubwa tu. Inaonekana. Ya nini niwache hii vitu yote na nisiende mahali popote? So mito itatiririka toka ndani mwako. Utadhihirisha ukweli wa Kristo kwamba anaishi ndani mwako, because Christ will live in you. If anyone is thirsty, let him come to me. I will give him water. He'll drink from me. After you have drank from him, you need to bring out a experience that shows that you have drunk from him. Okose Flores, saidia haraka haraka. John chapter number 4. Very quickly, Okose Flores. Nimesema Okose, sijasema jina. Okose Flores, very quickly. John chapter number 4. Look for me the scripture. Wewe bado unasoma hapo, unakimbia ukienda wapi? Bado unasoma hapo. Kimbia na mimi Flores, nipatie mahali penye Biblia inasema kwamba and when the Samaritan woman received the message from the Lord, she went in the town and spoke to the people, and people came. After Jesus had said, I will give you water if you know the person you are talking to. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, kama ungelijua ni nani unaongea na yeye, na ungejua maji niliyo nao, ungeniomba ningekupa maji, na maji ningekupa ndani mwako ingetoa chemi chemi ya uzima. Na yeye mwanamke Msamaria akamwambia, nipe hayo maji ili nisije hapa tena. What does the Bible say? The Bible says akaongea naye. Alipomaliza kuongea naye, maandiko yanasema na mwanamke akatoka akaenda kijijini. Hapo ndipo nataka twende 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 twende.
Chapter 4, verse 28. The woman then left her water pot and went her way into the city and said to the men, "Come,
Ha? Simple, eh? Eh. Hiyo sauti ya Florence ikaenge hapo, msitoe hapo mkampeleka mahali pengine anakaa kama panya. Mwache akae hapo. Ah, twende.
come, see a man which told me all things that ever I did.
Ah.
Is not this the Christ?"
Is not this the Christ? After receiving that water, mwanamke Msamaria akisha yapokea yale maji, maandiko yanasema aliwacha mtungi wa maji ya kawaida, aliwacha shughuli zake za kawaida, aliwacha ubinafsi, aliwacha umang'aa, aliwacha ukora, aliwacha kujificha ficha, Na kuna watu wengine ambao waliishi maisha mazuri sio ya ukahaba, lakini bado hawezi kutoka uchungaji. Huyu Mungu ni kama ana mapendeleo. Hapana, ni maji. Ni maji. So the water baptism, what can do on your life, number 6, it will do what? It will bring in you vijito vya maji vitakuchochea after coming out of water. After you have been cleansed, forgiven, new person, you have a new life, you rise up. Then when you come out, you go and reach to other people. Na unawaambia Kristo anawapenda. Unasambaza upendo bure bila malipo. Vitu ambavyo ulikuwa unalazimishwa kufanya sasa ulazimishwi. Kuna mwimbaji mwingine anaimba wimbo anasema, things I used to do, I do them. I don't do them anymore. Siendelee.
The things I used to do, I don't do them anymore.
Sasa unakusanya maji bado.
The things I used to do, I don't do them anymore. The things I used to do, I don't do them anymore.
Kumbe mnajua lakini sasa hamtaki kuimba. Aha, mnafuatafuata nyuma ya ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Ni vijito vya maji ambayo tunaachilia vinawafikia nanyi mnabarikiwa. Ninasema hivi ya kwamba ukitoka kwa maji, vijito vya maji vikibubujika ndani ya maisha yako, unakuwa na appetite. Ndio maana unasema aliye na kiu. Oh, after receiving the water, unapata appetite. You go to another man, you tell him about Christ. You go to another lady, you tell them about Christ. You go to another tenant, you tell them about Christ. Peter, hata wewe hujachoka kuja hapa peke yako. Go to another person, tell that person about the love of Christ, the goodness of Christ, the importance of Christ. Win the soul. Vijito vya maji. Maji yakiwa kila mahali, nyani zinakunywa. Nyani ni tumbili, tumbili na nyani ni tofauti. Mwalimu wa Kiswahili nisaidia. Yeah? Amesema tofauti. Nyani zinakunywa maji kila mahali, tumbili zinakuja zinakunywa. Haya, hiyo ingine inaitwa soko mtu zinakuja zinakunywa. Ndio nataka kufanana, lakini sasa majina tofauti. Watu wanakuja wanakunywa, chochote kinapita kinapita kwa sababu ni maji. Maji yakiwa mahali, kila kitu kina benefit kwa maji. So vijito vya maji vinatokea. Amen. So Yesu akasema, nani aliye na kiu basi na aje na anywe maji. Na akasema atakapokuja kunywa maji, verse number 38 anasemaje brother? 38.
Mateti, maandiko yanasema yeyote aaminie mimi, kama maandiko yasemavyo, vijito vya maji ya uzima vitatiririka ndani mwake.
Imagine vijito vya maji ya uzima vitatiririka ndani ya huyu mtu. Yaani maji akikaa na mtu hawezi mwacha kufe kwa dhambi. Kwa nini ukufe kwa dhambi na umekaa na yeye? Hata kuangalia nasema, jameni. Jameni, si mjue tu Kristo, si mjue Yesu. Mtambue huyu Yesu. Yesu ana mawazo mazuri kwa ajili yako. Lakini sisi hapa magaidi. Magaidi. Watu ambao tunajitakia, yaani kiti moja una kiti tatu unataka ukae peke yako. Ni kwa sababu tunakosa vijito vya maji ambayo inaweza fikia watu wengine. Vijito vya maji vitabubujika toka ndani mwako. Amen. For the interest of time, let me go to the last number. Number 7. Enda ufanye research uongeze zingine. Number 7. Number 7, the last number. Na ni refu, ukisikia nikisema number 7 usije ukafikiria kwamba ni fupi. Ni refu mno, ni refu mno, ni refu mno. Unajua hiyo enda usomee nyumbani hiyo John chapter number 7, John chapter number 7 30, tulianzia 30 number 7, enda usome mpaka verses number 40. Because of the interest of time, ninaachana na hii, naenda kwa number 7, the last number ambao ni refu kidogo, na hii nitaiongea alafu kisha ujumbe utaishia hapo. Number 7, if you are writing, the benefit of water baptism, number 7, is that you will receive the approval of entering God's kingdom.
Very wonderful. Very wonderful. Utapokea udhihirisho na uhakika wa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nipe John chapter number 3, Amos John 3 verses number 4. Tunaenda polepole. Nimekuambia hii ya mwisho ni refu, hii ya mwisho ni refu. Kama nitasoma mistari michache ni mistari tatu. Yaani vitabu vichache ni tatu. Because I'm more concerned about you entering in heaven. Mimi sina haja ingine. Kando na pesa, mimi kukuombea upate pesa, kando na mimi kuombea upate mume, upate mke, upate mtoto, upate maisha yako yakuwe marefu, maisha yako yaongezeke. Kando na mimi kukemea mapepo ya kufa mapema, mapepo ya umaskini, kando na hizo vitu zote, jambo moja ulisikie vizuri leo. Jambo moja na lenye natamani sana ya kwamba wewe usilikose ni ufalme wa mbinguni. Hiyo mambo mengine yote dadangu Jennifer unaweza sahau, lakini jambo kubwa lenye Timothy mtoto wa Rosbella anaombea kanisa la Mountain of Victory ni kwamba watu wale wasikose ufalme wa mbinguni. Unasikia Mama Eunice, I need khana tuye shenjash. Kile na kuombea ni kwamba usikose ufalme wa mbinguni. Ni hasara sana kwangu kuhubiri jua likiwaka hivi, taa zinaongeza joto, ninahubiri, ninanena, toa sauti yangu, ninataka kutapika moyo, lakini mwende jehanamu. Ni hasara kubwa sana na hasara kubwa kwangu. So ninatamani sana, ombi langu ni kwamba watu hawa tukutane nao. Ndio Paulo akasema wale tulikuwa asubuhi, Paulo akasema kwamba ombi langu ninaomba ya kwamba nini? Ninaomba ombi langu ya kwamba nisihubiri wengine na mimi nikafanya nini? Nikakataliwa. Anaangalia hiyo siku. Na mimi pia ninapohubiri vile nahubiri hivi, ninaangalia hiyo siku. Next Sunday nitakuwa naongea kuhusu nikupe leakage. Nikupe leakage. Next Sunday nitakuwa naongea kuhusu I can believe him, but somebody is offering me as a sacrifice to the demon's altar. Because we are dealing with the body. I can believe him, but mimi nimechora hapa rangi ya blue. Kondoo zenye zitachinjwa mwezi wa 9, weka kondoo rangi ya blue. Unajua ile lori inaendanga kama kuna kondoo zinakuwa na rangi ya blue, zingine yellow, zingine black, nazo ni zenye nyeupe na sijui natokanga wapi, Masaini ama wapi, zinakuwa kwa lori. Zikimwagwa kama iko, kuna zile za rangi ya blue zitachinjwa siku fulani, za rangi ya white, za rangi ya green zitachinjwa siku fulani, za rangi ya black zitachinjwa siku fulani. Zimepakwa rangi, unashika ama ushiki. Sasa wewe ndio utapigiwa. Kuna wengine hata hiyo hajawahi ona. Kuna hata ng'ombe zinapakwa rangi, nguruwe inapakwa rangi. Wanakujanga na kuna soko wanakuja wanachukua mkia wa ng'ombe. Sasa wakishamaliza kunyoa wanaweka rangi, hii itachinjwa siku fulani. Itachinjwa siku fulani. So I'll be talking that message. Kama ameshikanisha, tukutane hiyo Sunday ijao. That message I'll be speaking. So kama pepo zimejipanga kukupatia safari, deal nazo mapema. Tutashughulika na hiyo alama hapa serious. Any mark that is upon you. Na tutasoma tu maandiko. Because I'm talking about the body. So, nitapata uhakikisho wa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Maandiko tunayosoma ni haya. Namba 7, faida saba, water baptism, ama ubatizo wa maji utanipa uhakikisho wa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kivipi? Angalia vile maandiko yanasema. Nicodemus akamwambia Bwana, jinsi gani mwanadamu anaweza akazaliwa mara ya pili akiwa mzee? Ataweza rudi mara ya pili katika tumbo la mama yake na kisha akazaliwa? Je, anaweza akaingia kwa tumbo la mama yake na kisha akazaliwa? Sikia the answer. Amos, leta jibu.
Maandiko anasema, Nikodemo akauliza, awezaje mtu kuzaliwa wakati akiwa mzee? Hakika hawezi kuingia mara ya pili kwenye tumbo la mama yake ili azaliwe. Yesu akamwambia, amini amini nakwambia,
Amini amini nakwambia.
hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia ufalme wa Mungu kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho.
Unasikia brother? Yesu akamwambia Nikodemo. Unajua Nikodemo anayeuliza ni nani? Chapter number 3 verses number 1. Floisi.
There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews.
A ruler of the Jews. Another version says, a teacher of the law. This man was a pastor. He was pastor in the church. Alikuwa anahubiria kanisa, alikuwa ni mtu wa Mungu. Nikodemo, unasikia huyu si mtu wa rachuara, si mtu wa bangi bwana, si mtu wa sigara, si mtu ambaye alikuwa anakunywa kunywa na kuguza kuguza kule. Alikuwa ni mtu anaenda church na ni mtu anafundisha watu na ni mtu anayeongoza watu. Lakini kuna siri ambayo alikosa kujua ya kwamba faida iko katika ubatizo wa maji. Alikosa kujua. Yeye alijua tu kufundisha watu kuhusu sheria, shika sheria, usiibe, usizini, usitamani, usifanye kama vile wewe unajua. Hivyo ndivyo alikuwa anajua anafundisha watu. But hakuwahi jua ya kwamba kuna siri katika ubatizo wa maji mengi. So ndio Yesu akafungua kinywa chake akamwambia verses number 4, number 5, Amos. Akamjibu akamwambia kwamba mtu hataweza kuingia mbinguni asipozaliwa mara ya pili. Yesu akasema, amini amini nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa hiyo ndio dini imekamata. Ndio unaona wachungaji wengine, mtu akiwa mgonjwa, mtu kumefanya kazi, kumekuwa nje, kumefanya kazi, kumekula pesa, kumepewa retire, kumeenda, kumeoa wanawake 12, kumekula nao, sasa amerudi nyumbani na kiara. Sasa mke wake anakuja kanisani, anaambia pastor, pastor, ninaogopa mume wangu amerudi, hana chochote, anajiaria, anahara kutoka asubuhi mpaka jioni anahara, sijui namsaidia. Pastor anasema alikuwa amebatizwa. Wangapi wamesikia kitu kama hiyo? Haya, thank you very much. Sasa tunaweza endelea. Pastor anauliza alikuwa amebatizwa. Pastor, huyu mtu tangu alipoanza kufanya kazi alikaa huko nje, hata mambo ya kanisa hakuwa anakujanga. Time nyingine akikuja ananipatia tu sadaka nimletee. Augustine, are we together? Umebatizwa? Ametingiza kichwa kwa watazamaji wangu, Augustine amefanya kichwa hivi. Sasa tunaweza endelea na message. Alikuwa ananipatia sadaka akinisupport kwenda kanisani, lakini mtu huyu hakuwa amebatizwa. Alafu pastor wanakuja wanaambia mama, unajua akikufa hatutamzika. Hatumziki. Na kama tutamzika, hatutamzika kihalali, tutamzika kiharamia. Nyinyi mnajua, na alafu mnaniangalia namna hii vibaya, mnaniangalia vibaya, lakini mnajua. Na hata mimi mtaniletea hiyo majaribu kesho. Lakini uzuri, kabla mletee majaribu nanyorosha haraka na natengeneza maneno haraka. Sasa pastor anasema leteni huyo mtu tupeleke kwa mtu haraka. Pastor na nunua pampers. Nunua pampers, funga huyo mtu, bebeni mlete, weka kwa boda. Pastor hawezi kaa kwa boda, tafuta tuktuk. Pastor, tuktuk inaweza tafuta mtu leta. Ama tutamzika vibaya. Mama anaposikia mama ni lay leader na mume wake atazikwa kienyeji, mama anaamua anachukua mume anafunga pampers anapeleka. Bila wako kwaje bitoro kwa bana. Lano kucherera kucherera kwa kwa ata. Okuwizira yali kwa kata mpeka kawa. Kata speaker kunyala ta kuchinga kata ipeke microphone kukulata. Sasa inakuwa pastor apeleke kwa maji. Pastor naye anasema Bwana ulitutuma kubatiza. Tell your neighbor, neighbor.
Neighbor.
Mwambie Timothy hayuko ndani.
Timothy hayuko ndani.
Mwambie Timothy hajaitwa kubatiza watu.
Timothy hajaitwa kubatiza watu.
Hey! Mimi siko hapo. Mimi usikuje kwangu nataka kuniambia bwana huku wewe disikari ya moyo. Dini shina. Dichikule. Dichikule ya moyo. Anyala kula kwa moyo msinyosi yoso chakesa na pasa. Kole kuliana. Ne ubora wacha tumwamini Mungu kama anakufa wewe lete ripoti tutazika.
Finya mkono kama ni ndio, kama huwezi ongea
Anza tuna hizi kwanza.
Kama hawezi ongea.
Za huko naweza enda kuosha.
Nasema finya mkono kumaanisha
Patia huyu mchungaji microphone nisaidie kuhubiri. Hawa watu wanacheza mimi. Leo nitawamaliza. Niko hapa na wachungaji, niko na wachungaji wananizunguka, mtaona, mtajua mjui. Haya.
Nilikuwa kwa hospitali ya Kina nikifanya hapo kibarua after college. Sasa wakikuja kukuombea kwa hospitali huwezi ongea, wanasema kama unanisikia nikisema kitu umeitika, unafinya kidole yako. Sasa mchungaji anaweka kidole yake kwa yako, ukisema ndio unafinya, kama ni hapana.
Kama ni ndio na uwezi ongea, unafinya kidole yako, finya hivyo. Sasa hiyo ni kusema umekubali.
Nakubali kuokoka, unasema ndio.
Kama ni unakataa, usifinye kidole. Nakuuliza unataka kuokoka? Kama unakubali unafinya. Amekubali anataka kuokoka. Utakubali kwenda kubatizwa? Amekubali. Thank you very much. Thank you very much. Usingoje ukafika masaa kama hayo unaanza kusumbua. Na usikae na karianga nyumbani, unangoja karianga inafika makona kama hayo, unakuja kuniita. Mimi sifanyangi hizo kazi. I don't do that job. I'm giving the scripture now.
Wachungaji wanasema mwenye aliingia asubuhi na jioni, sasa tuko sawa.
Unasikia wanakoti mstari kwa Biblia unasema huyu ndugu vile amenifinya kidole hivi anaingia mbinguni. Kwa sababu kuna Yesu alitoa mfano akasema kuna watu mtu mmoja tajiri alikuwa na shamba la kaajiri watu kuvuna. Wengine wakakuja asubuhi na wengine wakakuja mchana. Lakini walipolipwa wakalipwa mshahara. Wewe unafikiria ni ukweli? Si ukuje uniulize mimi nikunyoroshe. Na ukuje na Biblia na notebook nitakunyorosha. Acha kujificha mahali. Wewe tengeneza mambo kama ungali uko hai. Wacha kungoja ya moyo ya sikala. Sasa mukasi yekale kasi basi okufinya tonge kitambaya shamare afinya tonge ba na no shemere no shemere nebuwaliza na mama huyu wanaume. Mnasikia kile nasema wanaume?
Yes.
Kula mayai na wako. Takutaka unafinya finya mayai na kupasua pasua mayai ovyo ovyo. Na area yako imejaa makwako hata kama unakunywa mayai. Finya finya tu mayai na wanawake wengine. Sasa unangoja ukishaelewa mate na mwagika ndio unaita mwanamke akuja kaa hapo na chupa. Hiyo tutakutokea kwenye meeting nyingine. Wacha tuendelee kidogo. So Biblia inasema namna gani? Biblia inasema huyu ndugu alikuwa mchungaji na alikuwa mchungaji kama hawa wenye unasikia wanapoteza watu. Because mambo ya kunifinya kidole sio kukubali. The Bible is very clear. Akiamini ndani ya moyo wake, alafu afanye nini? Akiri kwa mdomo, si afinye kidole. Wewe mdomo ukifunga kwenda sumbua, unasumbua kina nani? Kwenda. Unaniangalia na huzuni, ulikuwa unafikiri kuniita. Usiniite, sikuji. Utamuita kuja afinye kidole. Atafinya kidole, atakataa. Ama pastor bado utaenda kufinya mtu kidole? Hawezi. Hakuna. Sasa ni kubaya. Sasa kama ungali uko na mdomo, shout. Ndio maana wale tutakuwa siku tunaambia kwamba unaweza kujiprotect mwenyewe na kinywa chako. Na kama hutaki kuprotect, tembea na Yesu. Tukukute mbele. Kuna wale walitangulia, Yesu umetuambia kuna wale walitangulia na kuna wale walikuja baadaye. Kama hataki kujitetea, tangulia. Tutampata huko mbele. So Yesu akamwambia Nikodemo ya kwamba mtu asipozaliwa kwa maji, guza jirani yako muulize, ulibatizwa wewe? Na mbona unamuuliza kama umeogopa? Si unauliza tu na sauti, ulibatizwa wewe? Nani alikubatiza? Una ushuhuda wake? Unazaa matunda? Hizo faida zinaisha leo. Una ngapi? Kama hana yoyote, ujua kwamba aliyembatiza. Sasa wako kwa laini moja. Hiyo mimi nakuibia siri. These seven qualities kweli kama hauna aliyekubatiza mko naye laini moja. There's something wrong. You must have. Out of seven, seven nikose. Lazima niwe nayo. Lazima, hiyo nasema lazima. Mimi nilianza kuhubiri kama siongei kwa tongues. Maana nimesikia Roho Mungu ananiambia hao wanataka ndio likatapale kapakade kapakata kata kala kapakate katika likata la kapakate likete la kapakate la. Muulize mama, niliokoka na sikuwa na uwezo wa kuzungumza katika lugha, lakini nilipobatizwa nilikuwa naenda nikihubiria mtu ananifuata. Kuna mahali naenda Jumapili nikitaka kwenda kanisani na mama, nikapitia nikaongea na vijana nikamaliza. Mmoja akaleta siasa, mwingine akawa pole. Nikamwambia yule pole wa chana na kama unasikia hii sauti, twende kanisani. Akasema, "Pastor, nipatie dakika 2 nikubadilishe." Jamaa alikuwa anataka kunibadilisha na kuja hivi, yule ndugu akamwambia, "Unaenda church?" Akamwambia, "Wani?" Akasema, "Pastor, nipatie dakika moja. Nipatie dakika moja." Nikachomoka nao nikapeleka, naingia kanisani wanaingia na sijui kuongea kwa tongues. Lazima hizi faida utakuwa nayo bwana. Hauwezi kosa.
Niko nayo hapa chini ya mti. Kile kinafanya huyu mama hawezi nipiga vita. Ninakaa na mtu toka asubuhi mpaka jioni, mtu mmoja. Kile kinafanya mama hawezi nipiga vita. Hii ministry nilianza kama nimeokoka na hata kama siongei katika lugha. Kuna mama mmoja kijana yake angemtoa na panga anataka kumuua. Watu wako pale, wako na manyumba na familia zao, anawaacha anakimbia na kuja kwangu. Ninakaa na mama mzee, nashindwa sasa nitafanya namna gani? Ninamuongelesha na hubiri na maliza, anasema kuja twende nyumbani, uende uombe kwa nyumba yako na uhubirie kijana. Na ako na pastor PhD. Na sikuwa naongelea in tongues. Don't tell me, usiniambie hapo. Kuna vitu vingine mnafanya mchezo nyinyi. This is a benefit. Hizi ni faida. Pati, umebatizwa? Bado. Tutaongea tukimaliza ibada nijue uko na miaka ngapi. Wewe. Nataka watu wafanye kazi. Hii ufalme wa mbinguni unakotaka kwenda, kuna watu watapata taji, kuna wengine watakosa taji. Kama ulikuwa hapa, nilikuwa nazungumza nikafika mahali pengine pa vocation. Paulo anasema kuna msingi uliojengwa. Nikawachia njiani. Kama ulienda nyumbani ukaendelea kusoma pale. Biblia inasema kwamba na kazi ya kila mtu itapimwa. Joyce, kazi yako itapimwa, sio kazi ya kuuza dawa. Siku ile utatoka hapa duniani ukienda kwa Baba, kazi yako itapimwa na si ya kuuza dawa. Ile itapimwa ni ile umefanya. Itapimwa. Itawekwa kwa mizani. Biblia ndio inasema. Kazi yako, Biblia inasema ikiungua umeenda hasara, ikipona umepata faida. Nimekuwa na mchungaji aliyekuwa hapo akaniambia, Joyce alikimbia akakuja hapo kwako, mtumie vizuri. Nikamuuliza alikuwa anafanya nini? Akaniambia Joyce alikuwa chief usher mzuri sana kanisani mwangu, lakini hapa Joyce amenyamaza, amejificha. Lakini wachungaji wamekutana, mwingine anamwambia ni ukweli, na mbona ulikuja ukanyamaza? Sasa unaangalia hapa, unaona watu unaona hakuna cha kufanya hapa, unaangalia unasema watu hapa wameshika kila kitu, sina cha kufanya. Kazi iko hapa nyingi, my dear, kazi iko hapa nyingi nyingi sana, watenda kazi ndio sina. Hata wachungaji wa kuhubiri tafuta kama wewe nyumbani. Nimeenda yule Osharika you know, nyo mnafanana, mnafanana. Guza jirani, mwambie jaribu kulala, mwambie jaribu kulala. Ndio unajifanya fanya kuboeka boeka hapa, jaribu kulala. Amen. Biblia inasema kwamba akasema mtu asipozaliwa kwa maji, mtu anazaliwa kwa maji. Mpendwa, kabla kuzaliwa kwenye mama yako anakuzaa, mtu anazaliwa kwa maji. Furthermore, okay, wacha iko message ya siku nyingine. There was a day I was talking here about the life of commanding the water, maisha ya kuamrisha maji. Francis Olwe, ni wewe nasema hivi, niambie kitu yako. Unajua mtoto akiwa ndani ya tumbo la mke wako, asilimia mingi yenye huyo mtoto ana spend ndani maji. Na anapozaliwa, unajua anapoanza kuongeshwa anasikianga vizuri. Na anapokuwa rika yako, unajua anaanza kuepa maji. Kuna kitu nilikuwa nataka nizungumze, lakini iko kwa ile message nyingine. Iko kwa ile message nyingine. So mtu anazaliwa na maji. Mtu anazaliwa na maji, anaumbiwa ndani ya maji na anazaliwa nje na maji. Na Mungu akaona kwamba pia anapookoka azaliwe na maji. First John chapter number 5 verse number 6. First John 5 number 6. Very quickly. Sasa Amos, wachana na hiyo, kuna mahali unanisomea. Flois. Na ukienda hapo Amos nikwambia soma na uanze kuniletea siasa. Hey, uliza Kalia atakuchuna. Twende. First John chapter number 5 verse number 6.
This is he that came by water Blood.
Yeye ndiye aliyekuja kwa maji na kwa damu. Nani huyo? Kristo Yesu. Endelea dada.
Even Jesus Christ, not by water only,
Hata Yesu Kristo hakukuja kwa ajili ya maji peke yake, ya kwamba tu alipokuwa ndani ya mama tumbo mama yake akawa ndani ya maji na akazaliwa na akapenda maji na akabatizwa. Sio hiyo peke yake, mpaka kuitoa damu akaimwaga Kalvari ili akawanza ikutakasa mtoto wa Mungu, akasafishwa kwa maji na kwa damu.
but by water and blood.
Lakini kwa maji na damu. Twende kidogo.
And it is the Spirit that beareth witness,
Na ni Roho ndiye ashuhudiaye.
because the Spirit is truth.
Hata kama mnataka kataa mambo ya Timothy, mnataka kataa mambo ya mtoto wa Zubeda, but believe the Spirit of God, my brother. The Bible says huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, yaani Yesu Kristo hakuja kwa maji peke yake, bali kwa maji na damu, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye ukweli. Even if you can feel that pastor huyu ni kama anataka kuniingiana kuchanja chanja, believe the Spirit, don't believe me, believe the Spirit. Mwamini Roho jamani. Mwamini Roho wa Mungu. Mwamini Roho wa Mungu. Aya, nipe another verse. Twende Flies.
For there are three that beareth a record in heaven,
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni: Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
the Father, the Word, and the Holy Ghost.
Aha, twende.
And these three are one.
Na hawa wako katika umoja. Nipe another verse.
And there are three that bear witness in earth,
Lakini wale wako mashahidi wanaotoa ushahidi hapa duniani. Unapozaliwa na mama yako, kuna mashahidi ambao unatembea nao. Hao mashahidi niko karibu kuletea. Tangu mama yako alipokuleta kwenye ardhi hii, hao mashahidi utatembea na wao. Ukilala wako pale, ukiamka wako pale, ukifa wako pale, tukikuzika wako pale, ukifufuka wako pale, na utaenda na wao mpaka siku ya Kiyama. Mashahidi hao ni nani?
the Spirit, the water, and the blood.
Roho, maji na damu.
And these three agree in one.
Na hawa watatu wanakubaliana: Roho, damu na maji wanakubaliana. That's why I can take the water, lift it up and declare, I change this water into the blood of Jesus Christ, and I can give you to take it. Kama unaumwa na tumbo na unakunywa na tumbo inanyamaza hapo hapo. Na pasta mwingine ambaye amechanganyikiwa akiwa anapita na bado unakunywa maji na umepona, anaenda anasema pastors ambao wanatumia maji ni mapastors wa majini. Hajui. Mimi najua maandiko yanasema kuna watatu wote wako moja, naye nani? Roho Mtakatifu, damu ya Kristo Yesu na maji. Na Yesu Kristo, maandiko yanasema katika Yohana mlango wa pili, Yesu Kana ya Galilaya, muujiza wake wa kwanza ulikuwa ni kubadilisha maji yakawa divai. You cannot separate Jesus with water. You cannot separate Jesus with water. Alibadilisha maji yakawa divai. So kama alibadilisha maji yakawa divai, anasema katika John chapter number Leka payatarabu chapter number 12 and verse chapter number 14 and verse number 12. Somebody very quickly. John chapter number 12 verses number 14. John 12:14. John 12:14. John 12:14. Very quickly. Lois. John 14:12.
John 14:12. I can assure you that
Naweza kuhakikishia haya, yeyote aaminie ndani mwangu
whoever believes in me will do the same things I have done.
atabadilisha maji yawe divai kama vile nimefanya.
And they will do even greater things
Take that paper and move from the Bible.
than I have done,
Apostle, there's something that they know, pastors they don't know.
because I am going to the Father.
Because I'm going to the Father. And when I'm going to the Father, I need somebody who's representing me here. I need somebody who will walk in my steps. I'm going to the Father. I'm done. And I rose. And I will sit in heaven. I'll never come back here. But I want somebody who will walk here. I want a prophet to take over. I want an apostle to take over. I want a preacher who will move in power. I want an evangelist who will understand. I want a teacher of the word I know whom I believe, and it's a scripture. Natishika na nini? Ah, okay, Amos, let's move on. Toka hapo sasa, hiyo ilikuwa ni bakshishi, ilikuwa ni benefit. Amos, let's go.
Maandiko anasema Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, hakuna mtu yoyote anayeweza kuingia ufalme wa Mungu kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho.
Yeah. Yesu akamwambia Nikodemo. Nikodemo, ninajua wewe ni pastor, sijakataa. Nikodemo, najua kwamba umeokoka, sijakataa. Nikodemo, najua kwamba unatembeaga karibu na Mungu, sijakataa. Lakini kuna kitu kimoja, Nikodemo, ambacho unakosea. Unachukua mambo ya kiroho kuyafanya kuwa kawaida. Hakuna mtu atakayeingia katika ufalme wa mbinguni asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Unajua kama Yesu angeweka neno roho, basi dini ingekuwa imetoboa. Lakini kile kinashinda dini na kanisa la kiroho ni kwamba dini mtu anabatizwa kwa maji, lakini kwa roho habatizwi. So unaweza jijazia mwenyewe. Maandiko yanasema akaambia Nikodemo, hakuna mtu atakayeingia mbinguni asipozaliwa kwa vitu ngapi?
Viwili, maji na Roho.
Nini na nini? Na roho. Maji na roho kale. Ukiogopa maji, sahau story ya mbinguni. Ukiogopa Roho Mtakatifu, sahau story ya mbinguni. Utabweka bweka kwa maumbo hapo. That's a dog. Mpaka mwenye mbwa anatoka anasema kata kata hii mbwa. Kuna jamaa mmoja kule kwetu nilikwambia siku moja sana rudia, anaitwa Mlioto. Amlioto mbwa zake zote ziligeuka mapepo ikaingia na zinalia mpaka asubuhi. Amlioto kwa sababu alikuwa na pesa akaenda akaunda sinyenge. Akaunda sinyenge. Akaichoma waya mesh round yenye inatosha hizo mbwa zote. Alafu akakuja akachukua kipande ya nyama na zikaingia ndani. Alafu akaenda akakata malala. Unajua malala? Akaweka malala chini kwa sababu alikuwa na pesa, akaambia wafanyikazi, wekeni malala chini, alafu mweke waya, alafu mweke malala nyingine juu kingine kando. Alafu akanunua malala ile hiyo yote ya malala kwa kila kitu anaenda anaambia mtu hivi siasa kwa nataka mnakuja pesa yake kata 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 kata, na akakuja akaweka yote na akajaza na akaweka mafuta taa na akawasha kiberiti. Akasema mimi mapepo siwezi kaa na kwa hiyo. Yaani alienda kanisani, alienda kanisani na.